Mwanadada Wema Sepetu ameumbuka baada ya kutuma picha yake fulani hivi mtandaoni akiwa amevaa vazi la kuolewa, yaani vazi la harusi. Ikumbuke juzi tu mwanadada huyo alichukua video moja hivi na kuweka picha fulani hivi kama ameolewa, akasema muda si mrefu ndoa. Basi kuna wanamizengwe na watu mbalimbali walianza kucomment picha ya mwanadada huyo. Mtu wa kwanza kabisa kama kawaida yake ni mtu ambaye ana comment kwa utani sana, anaitwa Romy Jons. Romy Jons aliandika hongera dada, naona unaolewa, hongera dada yangu kwa ndoa. Basi Romy Jons alivyojibu hivyo, kuna mpuzi fulani hivi na mtu fulani hivi naye mwenye utata sana na mambo fulani hivi ya utani utani ambaye anajiita kwa jina la Janja Hamisi, naye aliandika kwa namna fulani hivi akimkebei mwanadada Wema Sepetu kwenye peji yake ya Instagram na akasema aolewe na nani mdada akakonda huyo. Ikumbuke kwamba mwanadada huyo Wema Sepetu kipindi fulani hivi alikuwa bonge, na kipindi hicho watu walikuwa wanapenda sana kumuita jina la Nyumbu kutokana na ubonge na yes na kuonekana mtu mwenye mnyamanyama. Yes, lakini sasa hivi mwanadada Wema Sepetu ni mtu ambaye anajipenda na fulani hivi anajikubali sana na yes na kaumbile fulani hivi kakimisi, na anapenda sana kipindi hichi watu kama wanamuita twiga. Mwanadada Wema Sepetu akamjibu huyo ndugu yetu ambaye anaitwa Janja Hamisi, yes, kwa neno fulani hivi la kejeli akisema atanioa baba yako mzazi Hane Bobo, akimaanisha kwamba yes, Janja Hamisi, yes, babake mzazi ndo atakaye muoa huyo mwanadada Wema Sepetu. Na neno Hane Bobo sijui lina maana gani, labda twende kwenye dictionary za Uswahilini au twende kwenye dictionary za yes za wasanii tutaangalia hilo Hane Bobo lina maana gani, na tutaendelea kukupa habari pindi zitakapokuwa zinatufikia tu katika mtandao. It's me Golden Voice once again and you're watching Bongo Connect. Don't forget to subscribe. Usisahau kuandika neno, kugonga ile neno subscribe, alafu mbele pale kuna neno fulani hivi, alama fulani ya kengele, gonga, na utakuwa unapata habari pindi tu zitakapokuwa zinatufikia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram na kuendelea. Asante sana kwa ushirikiano wako. Uko pamoja na mimi mtangazaji wako Golden Voice.